Tunazungumza na Dr. Yusuf Noah, popularly known as Refigah Heavyweight. Alafu yeye he's a visionary creative economy leader, na pia ni architect of African cultural innovation. Vile vile ni daktari wa public administration, Doctor of Public Administration. Alipata Medal of Honor kutoka kwa Paul Kagame. Akona pia Medal of Honor nyingine Kwame Nkrumah. Kuna Global Change Makers Award winner ambaye alishinda, alafu he's arguably so among the first pioneers wa content pale kwenye YouTube space. Alafu pia he was in music management, music business. Alikuwa tu afanyi mziki tu, ile tu unasema tu just for fun, but he understood the business side of making money, and he has managed so many artists, different artists kipindi kile na mpaka sasa hivi ameweza kujireinvent, na sasa hivi he's launching his own book, The Grandpa's Walking Stick.
Wow.
Ndio, can you imagine?
Wow.
In fact, karibu sana daktari ndani ya studio zetu za Radio 47.
Shukran sana. Asante sana kwa mwaliko. Nashukuru sana. But correction kidogo. I'm not among the first people.
You are the first one.
I'm the first person to be on YouTube in Africa.
But I think that
Oh, in Africa?
Yes.
hapana daktari, that one we can
That was 20
Not
debate.
when?
debating. We just
20 when?
2016
5 months after YouTube opened.
Here in Kenya?
In the world.
Hapana. Mi nakumbuka, mi honestly, like I remember
Do you know what? Eh? Do this. This thing has evidence. Eh?
Eh.
So wewe usiseme what unakumbuka ama what unafikiria.
Mimi nakumbuka kwa sababu pia mimi in 2013 I had a YouTube channel.
No, mimi nakwambia in 2016 mimi.
Si ndio nimeona hapa?
2006.
Ah.
Ah.
Sasa ndo unaona ndio mwenye alileta hii.
Sasa unaona sasa vile.
Hapo sawa.
2006.
Because
I'm the first person in Africa and 11th in the world.
2006 is fine. It's fine.
Yes.
Because I'm like 2016? Hapo si watu walikuwa wameingia.
Oh, amesema 6 months. By the way, amesema 6 months.
Yeah.
By the way, before it was launched.
Ah, 2006.
Ikiwa launched.
That is true.
It is very true.
Yeah, 2006.
It is yes, it is
Actually, hata Google inasema hivi.
Yeah.
undeniable. Hapo tu tunampatia.
Yes.
But hii ya 2016 hii,
Sijakuja na story. Nani nakwambia huyu jamaa ambaye anakufeed
Mtu ame
sijui ni nani.
information tunafaa kumchapa vile Morocco tuliwachapa jana.
Huyu mtu tutamuona kando, tutamuona kando. 2006, that was
How
Yes, kimbelembele yangu ilinifikisha hapo.
wow. Back in the
Yes.
Papa
day.
Papa papa unaangalia tu, alafu ni kwa msanii, si unajua?
online nini ukaona hale?
Yes. Kidogo na kuna kitu inaitwa YouTube, myspace.com. There's so many things coming up. Eh?
Yeah.
Mimi tu nilikuwa nikwenda. Actually, I realized 6 months ago that I mean 6 years ago that I was the first one.
That you actually the first on YouTube
I did not know even.
Wow.
Yes.
and the 11th in the world.
Yes.
Wow. Karibu sana lakini.
Nashukuru sana.
We are happy to have you. Na one thing I was telling Jaffe ni kwamba I think you're the king of reinventing yourself. That much I give you. Yani wewe ni mtu ambaye hey, he's like a chameleon.
Ukifikiria alipotea rafiki ndio huyu.
Una metamorphosize, metamorphosize. So how did your journey start? Pengine tuanzie hapo. And something else, are you Muslim?
Yes. Yes, I am Muslim.
Oh, okay.
Yes.
From birth ama uliconvert kama kina Bilimia?
From birth.
Aha.
Yes.
Okay. Ulizaliwa wapi?
Muislamu ni Muislamu, haijalishi uwe birth uwe umeconvert.
Okay.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Kibra. Nimelelewa Kibra. At some point niliishi Eldama Ravine for 5 years with my grandmother before she passed, and then I came back to Nairobi.
Okay.
Yes.
Okay.
So mimi mambo ya sanaa, I developed interest nikiwa mdogo sana. Actually, I started out as a dancer. Yeah, with my cousin tulikuwa tunajiita Gallant Soldiers. With time tukienda jam session tunaona marapa wakistruggle na tukiimagine ile yetu ya huku mtaani, we are sounding better than them.
Ya Kibra.
I'm like, hey maze, we take over this thing. So we reinforced, tukakuwa watatu, and we started a rap group called Nubians with Attitude, which tulitoka kwa Niggas with Attitude.
Okay.
Oh, ukaita Nubians.
Yes. So our generation of rappers were the Kalamashaka, Abbas Kubaff, Bamboo, Red Sun, Gidigidi Majimaji.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa generation yetu. Yes.
Okay, so how do you metamorphosize from being uko kwenye Nubians with Attitude, alafu ukagunduaje kwamba sasa this is of course later on after umesha join YouTube, how did you know that I can actually do the business side
Of managing and doing things.
of managing artists?
All my life, I've never been a fan of comfort zone. Sipendangi comfort zone. Kila nikifanya kitu naona inasonga, I want to take up the next challenge.
And one thing I started when I was an artist, I used to promote my fellow artist. Some of the things that Wakenya hawajawahi jua, mziki kama Halo Halo Nataka Kuongea na Mariko, I'm the one who promoted that song.
Mariko.
Na mimi mwenyewe nilikuwa msanii.
Oh.
John, nampenda John, Nishike Pole Pole,
Yeah.
Magnetic by Klepto, Gyal Shaven Slice. I used to go studio to studio. Yani for me I was just building the social capital, networking.
Kama distribution hivi.
Yani I was not being even paid. Nikisikia tu mziki ni nzuri, leta mziki nikusukumie na mimi mwenyewe.
You want to be part of it, nasema.
Na wewe mwenyewe pia ni mwanamuziki.
Yes, na pia mimi mwenyewe nilikuwa na struggle kusukuma yangu. So I started building that network from there even before I had a record label. Ikafika time mpaka watu kutoka different countries, Professor J can reach out to me, Mr. Blue, Chameleone, Bobby Wine, guys sending me their music. Like I'm already known for that. Oh, nataka your song to blow up, get Refigah,
This is the guy.
Tafuta Refigah.
atakufanyia. So with time, at that time I think Ogopa was the biggest. There was Ted Josiah, Ogopa was the biggest thing. By the time Calif was blowing up, I'm like, kwanza Clemo is the first person to do for me my demo tape. Alikuwa anafanya kwa studio ya mtu inaitwa Scratch Records. Yeah, he's been my friend for so many years. So by the time Calif is blowing up, I already set up my mind like, you know what?
I can do this thing.
I can do this thing and I do it even better, come up even with the management skills and everything. Tufanye hii kitu kabisa. So of course pesa sina, kijana wa Kibra. So kidogo kidogo nikifanya show ndogo ndogo pale, organizing show ndogo ndogo for wasanii pale, saving kidogo kidogo, buying microphone, buying inaitwa nini? Monitors, mixers. It took me 2 years to buy everything. So baada nishanunua kila kitu, katafuta nyumba two bedroom, the one bedroom pale hivi ndo ilikuwa studio. Hii nyingine ndo ilikuwa studio, yani bedroom yangu ya kulala. Sitting room was the waiting room.
Wow.
Yes, that is where Grandpa Record started. And it went on like that for 5 years.
Okay.
Yeah, for 5 years.
Sasa mimi I'm trying to figure out hii akili, kwa sababu watu wengi utasikia mtu anakuambia mi nilienda shule nikafundishwa management na nini na nini. Where did you find out that I can actually do business in music and not just music?
Yes.
Because unaona watu wengi, most artists right now are stuck because msee anakwambia niko na product fiti, but sina show, sina, hakuna msee anacheza mziki yangu, like the distribution of the art.
Yes. Yes. One thing that has helped me, I've always been a people's person.
Okay.
And I told you I invested in social capital.
Social network.
So when I was even struggling as an artist, at the same time I was struggling to promote other artists. Of course, I established a network for promotion. And still, I was struggling even to organize for them shows even in different towns. Yeah, I can get like a small cut. Yeah. So with that experience, nikikua, that is when I'm like, you know what? When I put all this together and I set up a label, hapa hii biashara nitainyorosha namna haijainyoroshwa na mtu yoyote Kenya.
Ni kitu natandika.
Yani 360. Actually, I think I'm the only person who has been 360 in Kenya.
And I think hapo I don't think I agree with you.
Yeah.
I agree with you. Siku ya leo tunazungumzia The Grandpa's Walking Stick, a book that will officially be launched this coming Saturday.
Yes.
Ndio tarehe 16.
Na sita.
Ni tarehe 16, eh?
Ndio.
Yes, this coming Saturday ndo itakuwa inakuwa launched. So na inaitwa The Grandpa's Walking Stick. Anataka kutupatia sasa everything. I think are all your secrets in the book? Kila kitu, your gems of how you.
My secrets, no, but it has a lot of exclusives ambayo watu haijawahi ona jua.
Oh. Okay. Wewe tu ndo unazijua.
Showbiz watu wanaangalianga surface.
Oh, but kundani sasa.
Hawajuangi the stories behind, eh? So there's a lot of exclusive. It's very exciting.
I'm sure it is because you're a very interesting storyteller.
I know.
I promise you.
Yeah, very true.
Ushaikwambia hiyo kitu?
Ah, you've never told me.
Yeah.
Okay.
Ameanza kufungua roho.
Thank you. Umeanza kufungua roho. Thank you.
Mimi nishamwambia, yeye tu ndo amesahau, anasahau.
Anasahau, he keeps forgetting.
He keeps forgetting. Lakini nakumbuka that time in your office.
Yes.
Nikakwambia jamaa, you really tell interesting na unajua kusema story zako. So I'm sure this book is one that we need to get our hands on.
Yes.
Sasa turudi ni Umefungua Grandpa Records, you have your two bedroom house, studio iko pale, waiting room, room yako iko pale.
Yes. Yes.
These artists ni watu ambao ulikuwa unawatafuta? Were you handpicking them? Did they know about you? How did you come up with some of the artists that ambao ulikuwa unafanya kazi nao?
The first bunch of artists nilianza nao ni mimi niliwatambua.
You handpicked them.
I handpicked them. Na tukaanza, of course, just like any other record label studio, we started, lakini naweza sema hawakuwa na subra.
Okay. So ilikuwa kina nani hao?
Kulikuwa na a very great singer called Aisha, another one called Masala, a female rapper called Chupilata. So they were very talented, lakini ni unajua watu wengi wanaingia na perception kwa hiyo biashara. Kama mi ni mkali tu, nishapata studio, kesho nafaa kuwa nimeomoka.
That's done.
But it doesn't work that way. Yes. So the first lot hawakuwa patient enough, and at that time ndio kidogo naanza kusukuma vitu, the structures and everything was in place. And the first big artist to work with was Kenrazy.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, Kenrazy tayari tulikuwa na relationship because I used to organize for him shows. So what happened is automatically we signed. We signed him under the label. And then he's the one who introduced Visita to me.
Okay.
Yeah, and then DNA looked for me. Actually, when DNA called me, hiyo time I think alikuwa ashamaliza hiyo season ya kuokoka. Akanipigia simu. Yeye hata akinipigia hakuwa anakuja kwa biashara ya mziki. DNA called me. Akaniambia, ni aje Refigah, mi ni DNA. Nimepata namba yako kwa mtu fulani, ningependa kukuona. Nimekwambia njoo, nikamdirect. Kufika at that time nilikuwa nime upgrade kidogo the same building. Nimehama at least kwa one bedroom, niko na mahali naweza ita nyumba yangu. Ile sasa fully niliacha studio, ofisi, nini.
Ni studio.
DNA akaja, we sat down. Akaniambia mi niko na kitu inaitwa Ngoma Nation. Ya kuuza mziki kwa masaiba, mtu anakuja na flash nini, it's a hardware. So I know you have very good management skills. I want us to partner, we work together. Nikamsikiza, nikasema is a good idea, but tayari digital space tayari ilikuwa ishaanza
Ishaingia.
Shaanza kupiga.
kukuja kwa mbali, na nilikuwa nishajua tu within no time this will be the in thing.
This will be the in thing.
Akaongea akamaliza, nikaambia lakini wewe mziki unafikiria aje? Ah, jamaa akashtuka, ni mimi nakwambia story yote ni kama you're not paying it. Nikamwambia no, it's a good idea, but I still think you have a chance as an artist. Akaniambia by the way, unajua kuna ngoma nilikuwa nimefanya, hebu acha nikuchezee, lakini sikuwa sure nataka kurelease. Ndo akanichezea Maswali ya Polisi. Nikaambia boss, just few things to change here and this song is a hit.
These are hits.
So tukarudisha the whole thing kwa studio, we rearrange and everything. Akakuwa na wasiwasi, akaambia unajua sasa mimi before hapa nilikuwa nimeokoka. Sasa watu, nikaambia achana na watu. People will always have something to say.
To say.
Wachana na watu. Hey, Deni akaniambia sawa, wewe fanya mambo yako. I brought in some video company from Uganda. We shot the video. We were the first people in the entertainment industry to call for a press conference.
Mkachilia.
I was trying to give it importance.
To launch.
To launch, we called a press conference. Wakakuja, DNA is back. Maswali ya Polisi, within 24 hours, it was a national anthem.
That's very true.
So that
Hata mpaka sahi.
Hata mpaka sahi.
was our first biggest hit. But our first hit was Why by Amelina.
Oh yeah.
Why by Amelina. But in terms of blowing up big time, Maswali ya Polisi was the biggest. So I signed DNA.
Okay.
And signing DNA, kidogo we did Fimbo Chapa with all the young artists tukaweka on the platform.
Yeah.
So tukienda Dodoma, I remember DNA playing for me the original Kamua Leo. Akaniambia busikia ujamaa ni talented, what do you think we get this guy? Nikasikiza, nikaambia ah, sawa tutaongea. Akakuwa every time DNA is telling me about that song, pushing.
Is pushing you.
So there was a time we have our base hapo Kibra kwa stage mahali tulikuwa tunakula lunch. So tumetoka studio, we are just walking down going for lunch kidogo, KBC Kiswahili played the song. DNA akaambia Bazimu kuambia story ya huyu jamaa. Nikamuuliza una namba yake? Akaniambia sina, hata simjui. I called a lady called Beryl in Mombasa. She's into events. Nikamwambia Beryl, do you know jamaa anaitwa Kidis? Akaniambia yeye namjua. Nikamwambia nitumie namba. Nikachukua namba nikapigia Kidis. Kumbe Kidis ana namba yangu. Ah, Heavyweight vipi? Nikamwambia ah, una namba yangu, mbona hujanitafuta?
Ati, "Ah bwana, watu wananiambia wewe mjeuri sana bwana." I'm like, "Boss, hebu acha story ya kijijini.
Waswahili.
Wewe panda gari kuja Nairobi, tunafanya remix." Actually, I just told him that we are doing remix for Kamwaleo, panda kuja asubuhi. Sawa, mi niko tayari. Alisafiri. Usiku tulitengeza beat, akiland beat was ready. DNA akaweka voice, Wyre akaingiza, Kidis akaingiza. So DNA influenced the two of them, so they became three, that Size 8 should be in the song. Mi nikaambia, na mi I want Amelina. Wakasema sasa, wakakuwa ndo majority. Nikasema sawa. I called Size 8, mteja. Afternoon mteja. Nikamwambia nampigia ikifika jioni, nisipopata huu Size
Ya mwisho.
Nasipompata.
8 wenyu, Amelina anapiga.
Amelina anapiga.
Sawa. Kapigia jioni, Size 8 ako mteja. That is when I called Amelina immediately, akakuja akaua verse yake mpaka DNA akachange verse yake ndani ya Kamwaleo. Hiyo verse ya DNA mnasikia hiyo ndo haikuwa ikwe verse, kulikuwa na ingine.
Amelina alimfunika.
Yes. So
Akakuwa like, "Well, I have to up it up."
since story nzima iko kwenye kitabu, mta understand the same day we release Kamwaleo remix, the same day we are releasing, the same day there was a very big news about Size 8 the same day. Yes, you'll get it in the book.
Niko na swali kwa Heavyweight.
Ndio.
Hao wasanii wote, Kenrazy, DNA, kina Sosuun, kina nani? Ule ambaye labda anaweza kuwa amebaki kwa game bado sahii ni Mejja, and of course na watu walikuwa kwa nini yako?
No, Mejja,
I don't think Mejja was there.
Mejja came.
Mejja just did with us a project, but alikuwa chini ya
Okay.
He was not signed under Grandpa.
Calif. He was not signed under Grandpa. Actually, kuna kitu people don't understand. There was a lot of artists Grandpa. I used to give them platform, and they were not signed in Grandpa. Actually, 70% they were not signed in Grandpa. Very few were signed.
So label yako ilikuwa tu people's label, yani in short.
Yes.
But he had artists who were
Very few were signed.
Artists ambao
Yeah, who were signed,
signed under
signed.
but there are few.
Grandpa.
So what happened with these artists? Kina Kenrazy alikuwa umesonga naye alafu kidogo amezama. Kina nani wamezama?
To be honest, Kenrazy is one of the most talented artists I know.
Yeah.
And the contract ended, and it was a mutual agreement hatuku renew, hata with DNA the same. And of course, most artists try freelance kule nje, wengine they tried a new management. One thing that people don't understand, talent is only 5%. 5% ya hiyo biashara nzima. Talent is only 5%. The other 95% is the management, the resources, the networking, what builds an artist. So that's one thing people don't understand. Hata wale walikuwa Ogopa hawako, wale walikuwa Calif hawako. Yani the record label and the management plays a very big role.
Na tulikuwa naongea na Mkamburi asubuhi before you came kwamba I think wasanii wetu wa Kenya sana wengi hawajajua kucommercialize na kuifanya muziki ikuwe biashara.
Yes.
Make it commercial and make more money out of it.
Yeah. That is one of the biggest challenges. Eh? It's one of the biggest challenges, and especially ukipata msanii anajaribu kujisimamia. Most of the time, that is where the issue comes in. Yes. That's where the issue comes in.
So it's better to be under a management as opposed to
No, unaweza jisimamia if you have the capital, unaweza jisimamia and put a management together for yourself.
okay.
But sasa wewe ndo msanii, wewe ndo distributor, wewe ndio manager, wewe ndio, no, it can't work.
And the manager.
Ni ngumu.
Yani utasurvive kidogo sana, utachoka hapo katikati na urushe mkono.
Okay, so these artists, alafu sasa tuingie kwa kitabu. Our artists, was the fallout bad? Is it something you're going to read in the book? Wengine ni marafiki zako? Iliendaje?
Actually, there's only three contracts that I terminated.
Okay.
Yeah, the rest ni contract ilisha. The contracts that I terminated, I terminated Kidis, I terminated Visita, I terminated Mr.
Ya kina nani uliterminate?
Nice.
Okay. Oh, Mr.
So, yeah, but his comeback.
Nice was also part of Grandpa.
I'm the one who was responsible for his comeback.
Okay.
Actually, you'll read about Mr. Nice when I signed him. Salam Sharaf, the Diamond the manager, reached out to me that akona active contract na Mr.
Manager.
Nice for 7 years.
Kwa hivyo haelewi anafanya nini upande huu.
So ni kama girlfriend wa watu bibi ako na mabwana wawili.
Wawili.
Cha wote.
So akaniambia, "Let's exchange." Nikamtumia kwa email contract niko nayo na Mr. Nice, akanitumia yake.
That is when I dropped Mr. Nice.
Okay.
So all these stories utasoma pale ndani, ya Kidis, ya Visita, zote utasoma pale ndani.
Okay.
Yes.
Kidis alifanyaje? Kwa ufupi tu ukitudokezea.
It was more to do with indiscipline, but you'll get it in the book.
In the book.
Yes.
Oh, nice.
Haya, sasa hichi kitabu. So right now is Grandpa Records still active ama ni kitu ambacho wewe uliachana nacho ukaingia kwa PR yako?
Grandpa Records, mara ya mwisho kutoa mziki was 2017. My last born is Dufla.
Okay, yeah.
Yes.
Dufla Diligon, yeah.
Yes. We have very good relationship up to now.
Oh, that was a good song.
Mpaka ame rebrand, yeah, he has a very
Yeah,
Ameribrand.
good song.
juzi amekuja na Yani, very nice song.
Very nice.
Very nice, yeah.
Yes, yeah. He's multi-talented.
He is actually.
Dufla is multi-talented. I think Dufla is the only artist in East Africa, even the Tempo song, before, wachana na ya Fiji, ile juzi imeenda viral Fiji.
Yake na Cindy. Ile yake na
Tempo went viral in the entire Southern America and Caribbean earlier on.
Ah, Tempo ilikuwa moto.
Tempo hata mpaka saa hivi.
Yes.
Hata mpaka sasa, as in when ukichezwa hata bado.
It's a fire song, man. Eh.
Yeah, so basically, you'll get a lot of things in the book. Yes.
Okay, so what inspired you? Tuna kama dakika 3 tuingie vidokezo. Ni nini kilikufanya ukakaa chini, kwa sababu unajua you after Grandpa ukaanza kufanya, there's a PR business you were doing, right?
Yes.
And I think it's still there.
Yeah, the company's there.
It's still there. So what inspired you ukasema kwamba sasa mimi natoka kufanya mziki na hawa watu and now I am moving, naingia kwa PR company, alafu sasa hivi tunazungumzia maswala ya kitabu?
Mimi, I've always been a public relation practitioner.
Okay.
And I think hata success yangu ya Grandpa hiyo imechangia sana. What happened is nimekuwa nikifanya PR mimi kama mimi for all these years, even during time ya Grandpa.
Okay.
Consultancy I used to do as me. But with time, I'm like, okay, you know what? I need to set up a company. So I did set up the company just even before Grandpa Records took a break.
Okay.
Yes, I did set up on the side. It was already there, inafanya mambo yake. And then by the time nachukua break ya Grandpa Records and sikuwa nimepata team nzuri ya kukimbiza Grandpa Records, nikasema hakuna vile nitakuwa number one and then uanze kushuka. It's better just take a break, put a team together.
Okay.
When they wakiwa tayari, then you will relaunch them back. Yeah. Yeah, so the Global Appeal Agency is the name of my company. We are here in Uganda. Nashukuru tumekuwa tukifanya biashara hapa na kule. Yeah.
Okay.
Yes.
Haya, so the idea of coming up with a book.
With the book, you see, with this space ambayo tuko nayo saa hii ya media, social media na mablogs, utasikia huyu amesema hii, kila mtu ni blog, huyu amesema hii. Sometime kiangalia, even I've been called several times. Hey, there's this artist said this about you. Hey. I'm like, okay. Do you want to reply? I'm like, I'm not. First of all, I think I'm a parent to all this. I mold them, I found them, I established them. So mtoto akikurushia maneno kama mzazi pia urushe, hata utakamjinga zaidi kumshinda. Yes. So nikasema, no, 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 I'm not going to engage in that. And I'm very good with paper trail. I'm the king of receipts. I have receipts for everything. Unaweza piga nduru useme kila kitu, unaweza kuwekea receipts zako zote hapa. So I've just been watching, looking around. I'm like, I think watu wamezoea Africa, unaandika kitabu saa ile umekuwa mzee. But mi nikasema, hiyo culture tunafaa kubadilisha. Kitabu hata unaweza andika kadhaa, by the time unakuwa mzee una kitabu yako kama ya 20 kama nani Thiong'o. Yes.
Okay. Sasa hichi kitabu, what exactly should we expect?
Ehe.
Why should we be on the lookout? Launch inafanyika tarehe 16. Ni nini exactly tunafaa, kwa nini tununue The Grandpa's Walking Stick?
First of all, I believe it's the first of its kind
Okay.
from someone kutoka kwa background ya creative industry. Na ya pili, it has a lot of exclusive stories ambayo I can give highlights kidogo. 70% ni entertainment, ina siasa kama 20%, my personal life like 10%.
Okay.
Hapo kwa entertainment, kama fimbo ya tatu, dawa ya moto ni moto. Utajua Ken wa Maria ndo alikuwa anafaa kuwa kwa hiyo nyimbo, sio Bien.
Okay.
And how it ended up being Bien.
Okay.
You'll find out there. Dumbala Remix, DJ Hassan, who is an elder brother to JA. JA was the original owner of Dumbala.
Yeah.
Nakumbuka.
So tukifanya remix, DJ Hassan alikuwa na list yake ya King Kaka, Jua Kali, Femi One. Why I rejected the list and I came up with my own list.
The original list.
It's also there. And how I managed to have a sit down with the late President Moi at his Kabarak home just a week after the then deputy president alinyima kumwona. It's there. How I played the biggest role kwa Kibra by election when Ken Okoth died. How I was involved till hiyo kiti ikaja nyumbani. It's all there. Na story ni nyingi tu, very interesting stories. Yes.
I know.
I can imagine very Wow, it's going to be interesting.
I know. Okay, hapo kwa interesting stories. I know, I know, I know, I know.
Yes, very interesting stories.
Sasa,
My encounter with Raisi, I managed Raisi for 2 years. Yes, it's there. And by the way, Tempo Remix ya Dufla na Cindy Sanyu. It was supposed to be Dufla and Eddie Kenzo.
Na Cindy Sanyu. Oh.
But how Cindy hijacked that collabo and tuka end up na Cindy, and you'll find out if Eddie Kenzo still talks to me or not.
Ikaingia Cindy. Iko hapo.
Kwa kitabu.
Yeah.
Kwa kitabu.
Huwezi sema saa hii.
Hapana. Hey, ya mwisho.
True.
You know I have a red belt in karate.
Oh.
Yes, I have a red belt in karate.
Lakini nimeona vile umemnyanyua Jafeta hapa.
I fought physically with Red Sun, physically with Bamboo, physically with Abbas Kubaff. You know the results if I have red belt. Haya, tumemaliza.
As in physically, wait.
Physically.
Like muli exchange ngumi.
Mangumi na mateke na makofi. Yes. During our time tukiwa jam session.
Kwa nini? Kwa nini?
Si tulikuwa tuna si washindani.
Mulivaana kabisa.
Ilikuwa inaingia paka hapo. So utaipata kwa kitabu.
Ala.
Ala.
Eh?
Oh, kwa hivyo ilikuwa ile inaanza kama jokes alafu inakuja like hakuna
Hakuna kama jokes.
Ni tupa ni tupe.
Kwanza hakukuwa na kiki back then. Yes.
Ilikuwa sawa tuonyeshane.
Serious. So nishakwambia watu tulipigana physical na nilikuwa na red belt.
Tupa ni tupe.
So you know the result. Sasa tumemaliza.
Tuonane 16th.
16 this Saturday. Usipopata hii kitabu, it's up to you.
Sawa, sasa launch, hebu tukumbushe tena we launch inafanyika wapi?
Launch itakuwa tarehe 16, Catholic University of Eastern Africa, kuanzia saa 5 asubuhi.
Okay.
Na unakuja kama umevaa kikwenyu.
Oh.
Yeah. Oh, I forgot something very important. Hiyo nini, the book launch. The book launch, there's something I'm launching pia inaitwa Asili Yetu Cultural Academy. Asili Yetu Cultural Academy sana ina target the younger people wale wame detach from culture, history and our traditions.
From culture.
So itakuwa both online and physical. And I'm dedicating all the proceeds from that book. Inaenda pale kufund your project. Yes.
All right.
Yeah.
Sawa sawa. So tarehe 16 pale Catholic.
Vaa kikwenyu.
You come draped in your cultural wear.
Wataita mnavaaje lakini?
Sisi tunavaa, ndio tuna mavazi.
Makonge? Makonge ama?
Hapana. Ah, makonge.
Sijasema kitu. I'm not saying anything.
Makonge ni kishutu, lakini hicho ni cha wa Mijikenda.
Aha.
Wataita they have a wear.
Leso.
Nimesahau tu jina.
Yeah, ngumu kujua.
Ah, si ati ngumu kujua. Please. Si nimesema kishutu.
Kishutu si ni Mijikenda.
Sasa si mimi ni Mijikenda.
Oh.
Si mimi ama Mijikenda.
No, Taitas are not Mijikenda.
No, she's
No, yes, but I'm Mijikenda.
Oh, you're not
Mijikenda hata.
Yes, I'm not.
Taita? How come I used to think you're Taita?
No, my mom is, but my dad is not.
Oh, okay, I get
Yes.
Oh, yeah.
it.
Kishutu.
Kishutu. Asante sana kwa kuja.
Thank you so much for hosting me.
Daktari, this was really nice. I hope tungekuwa na muda mrefu zaidi.
Sana.
We'll invite you again.
Nialike.
Tukiwa na muda like a full hour.
No, ongea na management tu tuchukue 12 hours ya kuongea.
12 hours.
Story.
Sawa sawa, we wish you all the best.
Thank you so much.
Yeah, tukiweza kufika kwa launch tutafika.
Amen.
Mtamtuma Jafe, manake mi Saturday I'm working from that 11.
Okay.
But we do wish you all the best.
Aha. Inaenda hadi 6 p.m. So you still have time, yeah.
Hadi 6. Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kitabu lazima mi nitanunua.
Asante.
Yes, I must. I am very curious. Nione hizo gems ambazo ziko hapo ndani because hiyo ndo historia.
You have content for at least 6 months from that book.
Yes. Yay! Ya kuzungumza tu.
Yes.
Ah, sawa sawa. I wish you all the best.
Thank you so much.
Thank you so much for making time for us.
Na mubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante kwa biriani.
Aha. Waambia tu mimi ni mpishi, nimepika mwenyewe.
Tukitoka hapa tunalipiga.
Oh, tuna biriani eh?
Na inajua ndio tuna biriani.
Ah.
Tutalipakua muda si mrefu.